رمضان قد أهل.
Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala nabii lmustafa sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ahlu tuqa wal wafa, amma ba'du. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu na nyote ambao mnatufuatilia katika vipindi vyetu hivi vya ukumbusho wa muda mfupi, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala avitie baraka na nuru ili viweze kuleta manufaa kwa jamii pamoja na Waislamu kwa jumla. Insha Allahu Ta'ala leo tutakumbushana juu ya jambo dogo lakini ni muhimu sana ya masala mazima. Tutakumbushana juu ya masala mazima ya mtu kudumu katika kufanya mambo mema, mtu kudumu katika kufanya kheri, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametusimulia katika kauli ya Sayyidina Isa alayhi salam aliposema wa ausani bisalati wazakati ma dumtu hayya, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuhusia Nabii Isa alayhi salam kwamba aendelee kuswali, aendelee kutoa zaka kipindi chake chote cha uhai. Na Mwenyezi Mungu amesema ndani ya Qur'ani vile vile, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, mwabudu Mwenyezi Mungu, mwabudu Mola wako mpaka yakukute mauti. Kwa hiyo almudawamatu ala ta'at, almudawamatu ala alkhairi, kudumu mtu katika khairi, kudumu mtu katika taa ni katika mambo ambayo yanayotakiwa na Uislamu, hasa hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sote au wengi wetu huwa tunajilazimisha na kujifunga na kujihimu na kuzikalifisha nafsi zetu katika kufanya mambo ya kheri. Kwa hiyo hima hii tuliokuwa nayo na bidii hii tuliokuwa tunayo isimalize ndani ya mwezi wa Ramadhani tu, au isiwe imeanza mwanzo wa Ramadhani halafu unapofika katikati ya mwezi wa Ramadhani watu unakuta misikitini idadi ya watu inaanza kupungua, baada ya tayari unahisi kwamba tayari hima za watu na bidii ya watu imeanza kupungua, kwa sababu mudawamatu ala alkhairi, mtu kudumu na kheri ni katika mambo ambayo yana faida kubwa na yanampelekea kupata husnul khatima, kwa sababu imekuja katika maelezo na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallama kwamba mtu hufa na kile kitu au hufuliwa na kitu ambacho amekufa nacho, au mtu hufa na ile amali ambayo alikuwa yeye ameikithirisha kuifanya sana. Kwa hiyo unapokithirisha kufanya ibada za swala, unapokithirisha kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, unapokithirisha kumtaja Mtume sallallahu alayhi wasallam, unapokithirisha kufanya istighfar, unapokithirisha kufunga, basi tambua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupelekea na itakupelekea hii kwamba na yeye akupe husnul khatima, uweze kufa katika kifo kilichokuwa kizuri. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala habadilishi mambo yaliyokuwemo katika kaumu au katika watu fulani mpaka kwanza wenyewe wajibadilishe. Kwa hiyo unapokuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani umejikita na kufanya ibada fulani, basi hakikisha kwamba ibada hiyo au ibada hizo unaendelea nazo na unajihimu kuziendeleza mpaka baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwani kudumu katika mambo ya kheri ni katika mambo makubwa sana. Na ndio maana imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutuhimiza kwamba tukithirishe kufanya ibada. La yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba, kwamba mtu mwenye kudumu na kufanya mambo mema huenda akapelekea kuweza kupata mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila unapojikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mambo ya sunna, katika mambo ambayo anaridhia na kuyapenda Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, maana yake tayari wewe unapata mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na utakapofanikiwa kupata mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam anatusimulia katika hadithi yake nyingine kwamba idha ahabba Allahu abadan nada Jibril, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimpenda mja humwita Jibril, akamwambia kwamba Jibril, inni uhibbu fulanan fa ahibbuhu, kama mimi ninampenda mtu fulani basi na wewe mpende. Fayuhibbuhu Jibril, na Jibril na yeye huwa anampenda. Na Jibril yunadi ila ahli sama, na Jibril huwaita vile vile na kutaja ulingano ule na kuwatangazia watu wa mbinguni kwamba inna Allaha yuhibbu fulanan, mtu Mwenyezi Mungu anampenda mtu fulani, fa ahibbuhu, basi na nyinyi mpendani, na basi nyinyi mpendeni. Fayuhibbuhu ahla sama, na watu vile vile wa mbinguni huwa wanampenda. Thumma yudau lahu alqabulu fil ard, Kisha mtu kama huyu hupata kabuli katika ardhi. Kwa hiyo mudawamatu ala alkhairi una faida kubwa sana. Una faida kwanza kwamba unaitengeza nafsi yako, na vile vile una faida kwamba unapata malipo makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tusiishie tu himma zetu na jitihada zetu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, bali tuendeleze kumwabudu Mwenyezi Mungu na kufanya yale ambayo yanamridhisha mpaka nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, bali katika umri wake wote, bali katika umri wetu wote, kama vile alivyotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, mwabudu Mola wako mpaka pale yatakapokukuta mauti. Mwenyezi Mungu insha Allah Taala tunamuomba atupe husnul khatima, atupe uwezo na hima ya kuweza kufanya ibada, atupe uwezo na hima ya kuweza kudumu katika mambo ya kheri, ili kwamba tuweze kufa na haya mambo ya kheri ambayo tunayafanya katika ulimwengu. Birahmatika ya arhamar rahimin, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل.